Naam, bwana, kwa moyo mkunjufu kabisa kabisa nianze kusema shukran na asante za nguvu ziende kwa wewe ambaye umekubali kukunguvu cha yako na unaendelea kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Pasi na kusahau wewe ambaye umesubscribe, niseme shukran na asante nyingi ziende kwako wewe, na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama ama kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, basi hebu bonyeza maandishi mekundu hapo chini kidogo kunako video yako unapokuwa unatazama, chini kidogo kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo maana yake ndio utakuwa tayari umejihakikishia moja kwa moja kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kunako YouTube channel ya Nyundo TV. Na pasi na kusahau ya kwamba ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa kwa wapenzi, wanachama sambamba na mashabiki wa klabu ya Yanga ni siku ya leo, ni kunako mchezo majira ya saa 1 za usiku. Ni siku ya kwanza ya Yanga kwenda kuanza michuano mikubwa kabisa ya kimataifa, kwa maana kwamba klabu bingwa. Inafahamika ya kwamba siku ya leo Yanga itakwenda kuchuana vikali kabisa kunako dimba la Chamazi, kunako dimba la Chamazi majira ya saa 1 za jioni kutakwenda kuchezwa mchezo mkubwa kwelikweli, kwa maana kwamba Yanga dhidi ya Asas, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Djibouti. Na hapo unapoweza kuona ni baadhi ya wachezaji hao wa klabu ya Yanga. Hapa anaweza kuonekana huyo Zoa Zoa akiwa na Maxi Ampia. Ni maskari hao au wapambanaji ama wanajeshi ama wachezaji kwa ujumla wa klabu ya Yanga wakiwa wanajiandaa kuelekea kunako mazoezi yao ya mwisho. Asubuhi ya leo Yanga wameweza kufanya mazoezi kunako viwanja vyao vya Avic Town. Kunako viwanja hivyo vya Avic Town, huyo ni Clement Mzize, mmoja wa kinda ambaye anatumainiwa, matumaini makubwa yapo kwake yeye. Huyo ni Clement Mzize. Watu wengi sana wakiwa na mtazamo tofauti mara baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka kunako kikosi cha Yanga. Wengi kama walikuwa hawana matumaini na Clement Mzize, lakini uongozi wa Yanga wanasema wao binafsi wana matumaini na Clement Mzize, pamoja kwamba bado wanaye striker mwingine Hafiz Konkoni, japokuwa bado hajaweza kuswitch kuwa kama ni mchezaji ambaye wa kumtumainia sana kama alivyokuwa Fiston Kalala Mayele. Na hiyo ndo setup ya mazoezi. Kinachofanyika hapo ni walimu hao wakiwa wanajiandaa katika moja na mbili ya kuweza kuwanoa wachezaji kuelekea kunako mazoezi yao ya mwisho. Yanga anakwenda kucheza mchezo huu majira saa 1 za jioni pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tufahamu ya kwamba wakati Yanga inakwenda kucheza mchezo wa kwanza wa michuano hii mikubwa kabisa kimataifa, Simba wao wapo kwenye uwanja wa Uhuru kwenye moja na mbili kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wao wa pili, mchezo wa ligi, kwa maana kwamba Simba wanaenda kucheza mchezo wa pili wa ligi, Yanga wanakwenda kucheza mchezo wa kwanza kutafuta kuendelea kusonga mbele kunako michuano hii mikubwa, michuano ya Kafu. Kama unaweza kuona kikosi hiko cha wachezaji wa klabu ya Yanga, huyo ni Jesse Morocco kwa mbali kabisa anaonekana pale Mkude Nungu Nungu Master akiwa na Nixon Kibabage kama sikosei, nani Dennis Nkane huyo ya akiwa na Dennis Nkane, yule ni huyo hapo ni Nungu Nungu Master Jonas Mkude, moja kati ya mawinga, moja kati ya wachezaji muhimu kabisa ambao wanapatikana, wachezaji wazawa ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba ni mchezaji tegemezi kabisa. Kwa mbali pale anaonekana nani yule? Yule ni Gift Fred, mmoja kati ya mabeki ambao wanatumainiwa makubwa sana kuweza kufanya makubwa kunako kikosi cha Yanga. Huyu ni Kibwana Shomari, jezi namba 33. Ikumbuke kwamba hii ni jezi ambayo ilikuwa anaitumia BM 33 kwa maana kwamba Bernard Morrison kwa msimu uliopita, kwa msimu huu kwa sasa jezi hii anaweza kuitumia yeye Kibwana Shomari. Huyu ni Kibwana Shomari akiwa anaonekana maeneo ile pale, na kushoto pale anaonekana Nixon Kibabage. Hiki ni kikosi cha wachezaji wa Yanga. Huyu hapa ni DD Dickson Job, jezi nambari 5 kwa mgongo. Huyu hapa ni Dickson Job.
Moja kati ya watu ambao Tanzania inawaamini, moja kati ya watu ambao wanatumainiwa sana kuna kikosi chetu cha Taifa Stars ni wachezaji hawa. Yule pale ni Zoazoa kama sikosei, huyu hapa ni Zoazoa akiwa anapiga dadadana mbili tatu, na kushoto ni Max Nzengeli Ampia, au unaweza kumuita Mbappe wa Kongo. Yeye popote unapomwona lazima anakuwa amechomekea jezi yake. Maneno yamekuwa ni mengi sana kwa mchezo ambao Yanga anakwenda kucheza dhidi ya Asas ya kule nchini Djibouti. Wengi wanasema kwamba Yanga design kama amepangiwa na mtu dhaifu. Wanasema kwamba ASAS Djibouti ni timu dhaifu sana. ASAS FC ni timu dhaifu sana. Ni maneno ambayo watu wengi wanazungumza. Design kama wameikatia tamaa hivi hii Asas ya kule nchini Djibouti, wanasema kwamba ni timu dhaifu, kwa maana kwamba Yanga anakwenda kujipigia tu, lakini wanasahau kwamba mchezo wa mpira hakuna kitu ambacho unaweza kusema haiwezekani. Mcheza timu ambayo ni dharau kwamba kuiona dhaifu, huenda kawa na timu ambayo inakuja kupata matokeo mazuri. Sisi tunachosubiria kwamba tu ni tunafahamu mchezo mpira ni dakika 90. Vyovyote ambavyo itakavyokuwa, mwisho wa siku bingwa atajulikana kama ni Young African ama ni Asas ya kule nchini Djibouti. Bila shaka mshindi atapatikana. Hao ni wachezaji wa klabu ya Yanga wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo ambao utachezwa majira ya saa 1 za jioni. Wewe mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, na wewe una nafasi ya kuweza kuongea lolote kuhusiana na hiki kitu ambacho kinazungumzwa ama kuhusiana na haya mazoezi ya klabu ya Yanga. Binafsi, je, wewe unaamini ya kwamba ASAS ya Djibouti ni timu dhaifu? Hebu tuambie kwenye comment hapo, unaamini ya kwamba leo Yanga anakwenda kumchapa kama mtoto? Baadhi ya watu wanajaribu kuilinganisha hii Asas ya nchini Djibouti na kama Zalan FC. Tunakumbuka Zalan FC ni timu ambayo iliweza kukutana kwenye michuano ile ya kimataifa na Yanga mwanzoni kabisa mwa msimu, na tunakumbuka walikuwepo na striker wa klabu ya Yanga yule Fiston Kalala Mayele, ni mchezaji pekee ambaye aliweza kupiga hat-trick mbili. Design kama Mayele aliweza kuandika historia kunako timu hii ya Zalan FC, aliweza kupiga hat-trick pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa na baadaye aliweza kupiga hat-trick kwa michezo wa marudiano. Na leo haifahamiki ya kwamba kweli Yanga itakwenda kumfanya vibaya ASAS ya Djibouti. Hakuna ambaye anafahamu. Kubwa zaidi tuendelee kufuatilia kipi ambacho kitajiri. Nikukumbushe ama nikwambie tu kwa matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea moja kwa moja kutoka mazoezini ama kutoka kwenye mchezo huu wa Yanga dhidi ya ASAS Djibouti. Endelea kufuatilia YouTube channel ya Nyundo TV. Kama bado hujasubscribe, hebu bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa na subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea. Gusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo maana yake ndo tayari moja kwa moja unapata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti.